Jambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe tena siku hii ya Jumamosi kwenye makala Dunia Wiki Hii.
Bila shaka tukiwa na matumaini makubwa sana kwamba ubuheri wa afya. Karibu sana katika makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni kwa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Bila shaka mtazamaji, kama ilivyo ada kwenye makala ya Dunia Wiki Hii, tumekuandalia mengi kutoka ulimwenguni, ikiwemo taarifa kuhusiana na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini ambaye amesema nchi hiyo itasaidia katika juhudi za kuleta amani mashariki mwa DR Congo.
Na bei za vyakula duniani zimeshuka kuanzia mwezi Juni kwa mujibu wa shirika la chakula na kilimo.
Kando na hayo mtazamaji, kamati ya pande nne ya shirika la IGAD yashindwa kushawishi pande zinazozozana nchini Sudan kushiriki kwenye mashauriano.
Baadhi tu ya taarifa ambazo tumekuandalia japo kiduchu, tunatoa mwaliko wa mapema sana mtazamaji, twende sawa kwa taarifa hizi na nyingine kindani ndani katika kipindi Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, dakika ni 30 tunakuletea ya ulimwengu. Karibu, mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji, tunaanzia barani humu. Afrika Kusini itashirikiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kukomesha vita katika eneo la mashariki lililokumbwa na changamoto mbalimbali za kiusalama kwa miongo kadhaa, kwa mujibu wa Rais Cyril Ramaphosa.
Cyril Ramaphosa aliyesema hayo kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari na Rais Felix Tshisekedi wa DRC wakati wa ziara rasmi ya siku mbili katika jiji kuu la Kongo, Kinshasa. Kama sehemu ya mchakato wa kuleta amani katika eneo la mashariki ya DRC unaoongozwa na Kenya, nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zilibuni kikosi cha kanda hii cha kuleta amani kwenye sehemu hiyo. Mnamo mwezi Mei mwaka huu, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini ya Afrika SADC inayojumuisha DRC na Afrika Kusini iliidhinisha kupelekwa kwa kikosi cha kanda hii kuingilia kati mzozo wa DRC wakati wa kongamano maalum la SADC nchini Namibia. Rais Felix Tshisekedi wakati huo huo alipongeza juhudi za SADC pamoja na DRC kabla ya kuashiria kwamba vikosi vya SADC vitaendelea kujiandaa vikisubiri tathmini ya maafisa wa DRC ya matokeo ya juhudi za kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kinachohudumu katika jimbo la Kivu Kaskazini kikabiliana na makundi yanayojihami hasa waasi wa kundi la M23. Wakati wa ziara ya Ramaphosa, DRC na Afrika Kusini pia zilitia saini mikataba kadhaa ya maelewano, hasa utumiaji wa madini muhimu, muundo msingi na utangamano wa kiuchumi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Tukiachana taarifa hiyo, mkutano wa kamati ya pande nne ya shirika la IGAD ulishindwa kabisa kuzishawishi pande mbili zinazozozana nchini Sudan kushiriki kwenye mashauriano katika jiji kuu la Ethiopia, Addis Ababa.
Session with welcoming remarks and an opening.
Ujumbe wa jeshi la Sudan ulisusia mkutano huo kulalamikia uwenyekiti wa Kenya kwenye kamati hiyo ya pande nne ambayo pia inajumuisha Ethiopia, Djibouti na Sudan Kusini. Serikali ya Sudan imekuwa ikitaka uwenyekiti wa kamati hiyo ubadilishwe tangu kongamano la IGAD nchini Djibouti mwezi Juni, ikitaka hali ya Rais William Ruto wa Kenya kuegemea upande mmoja kwenye mzozo unaoendelea, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Kwenye taarifa iliyotolewa mwishoni mwa mkutano huo wa siku moja uliohudhuriwa na Ruto na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali, marais na wakuu wa serikali wa kundi la pande nne la shirika la IGAD walizihimiza pande zinazozozana nchini Sudan zikubaliane kusitisha vita bila masharti. Taarifa hiyo ilielezea wasiwasi kuhusiana na madhara ya mzozo huo unaoendelea nchini Sudan na kuzipongeza nchi jirani ambazo zimefungua mipaka yao kuwalinda raia wa nchi hiyo, ikikariri kwamba hakuwezi kuwa na suluhu ya kijeshi kwa mzozo huo. Taarifa hiyo ilikiri juhudi zinazoendelea za Umoja wa Mataifa na pia Marekani na Saudi Arabia ambazo zinashirikiana na pande hizo nne za IGAD katika kuleta amani nchini Sudan.
Kiwango cha bei za chakula duniani cha shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo duniani FAO Kiliendelea kushuka mwezi Juni, ambapo hali hiyo inatokana na kupungua kwa bei ya sukari, mafuta ya kupikia, nafaka na bidhaa za maziwa, kwa mujibu wa shirika hilo.
Kiwango hicho ambacho hutathmini bidhaa za vyakula zinazouzwa zaidi duniani kilifikia alama 122.3 mwezi Juni na sasa ni asilimia 23.4 chini ya kile kilichofikiwa mwezi Machi mwaka wa 2022. Mnamo mwezi Juni kiwango hicho kilipungua kwa asilimia 1.4 kikilinganishwa na mwezi Mei. Vipengee vyake vinne kati ya vitano vilipungua mwezi Juni, huku kile cha tano ambacho utathmini bei za nyama kikisalia kwenye kiwango kile kile cha mwezi Mei. Bei za nafaka zilipungua kwa asilimia 2.1 ikilinganishwa na mwezi uliotanguliwa, huku bei za ngano, mahindi, mchele, shairi na mtama zikipungua ikilinganishwa na mwezi Mei, huku viwango vya uzalishaji vikiongezeka. Bei za mafuta ya kupikia zilipungua kwa asilimia 2.4 ikilinganishwa na mwezi Mei, huku kiwango cha uuzaji nje wa mafuta ya nazi na alizeti kikiongezeka. Kiwango cha bei za mafuta ya kupikia kimefikia cha chini zaidi tangu mwezi Novemba mwaka 2020. Bei za sukari zilipungua kwa asilimia 3.2 kutokana na kiwango kikubwa cha uzalishaji nchini Brazil. Bei za bidhaa za maziwa zilipungua kwa asilimia 0.8, lakini bado zilikuwa asilimia 22.2 chini ya viwango vilivyonakiliwa mwaka mmoja uliopita. Kwa mwezi wa pili mfululizo, kiwango hicho kilipungua kutokana na kiwango kikubwa cha uzalishaji wa jabini barani Ulaya na uuzaji nje wa maziwa ya unga kutoka New Zealand. Ingawa masomo yamehimili kuvurugwa kwa mapito ya kibiashara na bei za juu za mafuta kutokana na mzozo baina ya Urusi na Ukraine, maafisa wa FAO wamekuwa wakionya kwamba wasiwasi wa masoko umeendelea kutishia nchi nyingi maskini duniani ambazo hazina uwezo wa kufikia masoko ya kimataifa ya vyakula. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alikutana na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika jiji kuu Istanbul, ambalo ni kitovu cha shughuli za kifedha kadhalika kitamaduni.
Erdogan alimlaki Zelensky kwenye ikulu ya Vahdettin, mojawapo ya maeneo ya kihistoria jijini humo. Mkutano wao ulikuwa wa faragha. Hiyo ilikuwa ziara ya kwanza ya kiongozi huyo wa Ukraine tangu mzozo ulipoanza mwezi Februari mwaka uliopita, lakini wamekuwa wakiwasiliana kwa njia ya simu na Erdogan, huku Uturuki ikishinikiza Ukraine na Urusi kurejelea mashauriano ya amani. Mashauriano baina ya viongozi hao wawili yaliangazia mkataba unaoruhusu Ukraine kuuza nafaka na bidhaa nyingine za kilimo kupitia bandari za Bahari Nyeusi. Mkataba huo uliopatanishwa na Uturuki na Umoja wa Mataifa unafikia kikomo tarehe 17 mwezi huu. Ziara hiyo ya kihistoria ilijiri kabla ya kongamano muhimu la shirika la NATO jijini Vilnius nchini Lithuania. Kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari baada ya mashauriano hayo, Erdogan alitoa wito wa kuongezwa kwa muda wa mpango wa uuzaji nafaka kupitia Bahari Nyeusi. Urusi na Ukraine zilitia saini mkataba huo uliopatanishwa na Uturuki na Umoja wa Mataifa jijini Istanbul mwezi Julai mwaka uliopita. Erdogan alisema tangu wakati huo yamkini tani milioni 33 za nafaka zimewasilishwa kwa wale wanaozihitaji. Erdogan alisema kwamba Rais Vladimir Putin wa Urusi anatarajiwa kuzuru Uturuki mwezi ujao na kwamba watajadili suala hilo na Putin moja kwa moja.
Tukisonga mbele mtazamaji, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alielezea masikitiko yake kwamba Baraza la Usalama la umoja huo lilishindwa kuafikia mkataba kuhusu kuongeza muda wa idhini ya umoja huo kutekeleza shughuli za utoaji misaada nchini Syria.
The Secretary General is disappointed that the Security Council was not able to reach agreement today.
Katibu wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric alisema kuwa misaada hiyo ni muhimu kwa mamilioni ya watu kaskazini magharibi mwa Syria, kwani mahitaji ya kibinadamu yamefika kiwango cha juu zaidi tangu mzozo ulipoanza, huku athari za mitetemeko ya ardhi iliyotokea mwezi Februari zikiendelea kuhisiwa. Alisema kuwa Guterres alitoa wito kwa nchi zote wanachama wa baraza hilo la usalama ziimarishe juhudi za kufanikisha uwasilishaji misaada kwa mamilioni ya watu wanaohitaji misaada. Muda wa idhini ya sasa ya uwasilishaji misaada nchini Syria ulimalizika tarehe 10 mwezi huu.
Turejee huko Uturuki. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alisema kuwa nchi hiyo itaunga mkono azma ya Sweden ya kujiunga na shirika la NATO iwapo muungano wa Ulaya utarejelea mashauriano na Uturuki kuhusu wanachama wake katika muungano huo.
Erdogan alisema kuwa Uturuki imekuwa ikisubiri kujiunga na muungano wa Ulaya kwa zaidi ya miaka 50. Erdogan aliwaarifu wanahabari kabla ya kuelekea Vilnius nchini Lithuania kwa kongamano la shirika la NATO lililoandaliwa baina ya tarehe 11 na 12 mwezi huu. Uturuki ilitia saini mkataba wa uhusiano na Jumuiya ya Kiuchumi ya Ulaya iliyotangulia Muungano wa Ulaya mwaka 1964, ikiwasilisha ombi la kujiunga na muungano huo mwaka 1987 na ikakabidhiwa hadhi rasmi ya uwaniaji mwaka 1999. Uturuki ilianzisha mashauriano ya uwanachama na Muungano wa Ulaya mwaka 2005, lakini hakujakuwa na ufanisi wowote tangu wakati huo.
Maafisa wa polisi nchini Uturuki waliwakamata raia 22 wa kigeni wanaohusishwa na kundi la kigaidi la Islamic State kufuatia operesheni dhidi ya ugaidi kote katika jiji kuu Ankara, kwa mujibu wa shirika la habari la Anadolu.
Maafisa wa polisi walitekeleza operesheni ya kuwakamata washukiwa 27 kwa madai ya kuhusishwa na kundi hilo la Islamic State, kwa mujibu wa shirika la Anadolu linalonukuu duru za kiusalama, likiongeza kwamba msako dhidi ya washukiwa waliosalia unaendelea. Uturuki ilitangaza kundi la Islamic State kuwa la kigaidi mwaka 2013 kufuatia msururu wa mashambulizi makali ya mabomu yaliyotekelezwa na kundi hilo nchini humo na kuwaua na kuwajeruhi watu kadhaa. Tangu wakati huo, watu wanaoshukiwa kuwa wafuasi wa kundi hilo wamekuwa wakikamatwa na kuzuiliwa katika miji kadhaa. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala Dunia Wiki Hii. Sasa tuelekea kwenye mapumziko
mafupi sana mtazamaji, wewe usiende mbali, tukirejea bado tunazo taarifa kutoka rubaa za kimataifa. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili.
Naam, katika awamu hii ya pili tuangazie mchango wa China, ambapo China imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali unaonufaisha pande zote, huku pia ikitoa misaada ya aina mbalimbali kote duniani kama hivi.
China ilitoa mchango wa vifaa vya michezo kwa Tanzania ili kuwapa vijana motisha kukuza vipaji vyao, huku serikali ya Tanzania ikiishukuru China kwa mchango huo. Na kufuatia ushirikiano kati ya kampuni ya Kichina ya uzalishaji kawi itokanayo na jua na kampuni moja nchini Kenya, vipatakalishi vinavyotumia kawi hiyo viliwasilishwa kwenye maeneo yasiyo na huduma za umeme nchini Kenya. Wakati huo huo, wanafunzi 52 kutoka Kenya waliowasilisha maombi ya misaada ya kimasomo kwa serikali ya Uchina waliandaa warsha ya siku mbili jijini Mombasa, huku wakielezea azma yao ya kuimarisha urafiki kati ya nchi hizi mbili. Na Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe alizindua kiwanda cha kutayarisha madini ya lithium kilichojengwa na China kwenye timbo moja katika eneo la Goromonzi, umbali wa kilomita 44 mashariki mwa jiji kuu Harare. Na wanafunzi 65 kutoka Nigeria walilakiwa kwa taadhima kuu waliporejea nyumbani baada ya kukamilisha mpango wa ufadhili wa masomo nchini China.
Na madaktari wa Kichina wanaotumia mbinu za kitamaduni za kimatibabu wamekuwa wakitoa huduma kwenye jiji kuu la visiwa vya Solomon, Honiara, ambako kuna muundo msingi duni wa kiafya. Na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Kathmandu nchini Nepal imewapa mafunzo takriban wataalamu 50,000 wa lugha ya Kichina tangu ilipoanzishwa miaka 16 iliyopita. Na waziri wa fedha wa Ethiopia Ahmed Shide alipongeza kampuni za Kichina nchini humo kutokana na mchango wao mkubwa katika ustawi wa kiuchumi wa nchi hiyo. Wakati huo huo, wauzaji kahawa kutoka Ethiopia wanafurahia ongezeko la soko la zao hilo nchini China, kwani wateja wengi wa Kichina wanaonekana kupendelea kahawa kutoka Ethiopia. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Na kaimu waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Afghanistan, Malawi Amir Khan Muttaqi alipuuzilia mbali ripoti kuhusu msukosuko wa kiuchumi, akisema kuwa uchumi wa nchi hiyo umekuwa ukielekea kwenye mkondo ufaao, kwa mujibu wa shirika la habari la kiserikali la Bakhtar.
Shirika hilo la habari liliripoti kwamba Muttaqi aliyasema hayo kwenye mkutano na wazee na maafisa wengine waliorejea nyumbani kutoka Saudi Arabia baada ya kufanya tambiko la Hajj. Nchi ya Afghanistan iliyoathirika kutokana na vita imekuwa ikikabiliwa na umaskini na hali ngumu ya kiuchumi tangu kuondolewa kwa vikosi vya kigeni na kuteuliwa kwa serikali ya muda takriban miaka miwili iliyopita, kwani Marekani ilifunga mali zaidi ya dola bilioni 9 ya Benki Kuu ya Afghanistan. Ufadhili wa Afghanistan umepungua kwa kiwango kikubwa huku mfumo wa benki ukitatizika kutokana na vikwazo vya Marekani ambavyo vilizorotesha zaidi hali ya kiuchumi katika nchi hiyo ambayo tayari ilikuwa imefilisika. Zaidi ya raia milioni 28 au thuluthi mbili ya idadi ya raia wa nchi hiyo hawana chakula cha kutosha kwa mujibu wa ripoti za mashirika ya utoaji misaada. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Huko Afghanistan, maafisa wa afya nchini humo walianzisha kampeni dhidi ya ugonjwa wa polio katika majimbo ya Nangarhar, Laghman, Kunar na Nuristan mashariki mwa nchi hiyo, kwa mujibu wa maafisa wa afya.
Zaidi ya watoto 835,000 walio na umri wa chini ya miaka 5 walilengwa kupata chanjo wakati wa kampeni hiyo ya siku 4. Kampeni hiyo ya kuwapa watoto chanjo dhidi ya ugonjwa huo wa kupooza ilizinduliwa huku visa vya maambukizi kwenye eneo la mashariki mwa nchi hiyo vikiongezeka, ambapo visa 5 vya ugonjwa huo vimeripotiwa katika jimbo la Nangarhar kufikia sasa mwaka huu. Msemaji wa Wizara ya Afya nchini humo Sharafat Zaman Amar alisema kuwa serikali ya muda ya nchi hiyo inaazimia kuangamiza ugonjwa wa polio katika nchi hiyo inayokumbwa na vita. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu Nashipai Ndilai.
Naam, Wapalestina wawili waliuawa huku wengine watatu wakijeruhiwa kwenye makabiliano na wanajeshi wa Israel katika jiji la kale la Nablus kaskazini mwa ukingo wa magharibi mwa mto Jordan, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Kipalestina. Tazama.
Makabiliano makali yalizuka wakati wa Palestina kadhaa walipovirushia mawe vikosi vya Israel vilivyovamia Nablus na kuzingira nyumba moja kwa msako, ambapo wapiganaji wa Kipalestina waliwafuatilia risasi wanajeshi hao, ambapo nao waliwafyatulia risasi kwa mujibu wa duru za Kipalestina na wale walioshuhudia kisa hicho. Kituo cha redio cha Israel kiliripoti kwamba wanajeshi wa Israel waliingia katika jiji la kale la Nablus kuwakamata Wapalestina waliokuwa wakisakwa na kwamba Wapalestina watatu walikamatwa kabla ya wanajeshi hao kuondoka kwenye eneo hilo. Kituo hicho cha redio kilisema kuwa jeshi hilo liliwaua Wapalestina wawili waliodaiwa kuhusika kwenye mashambulizi dhidi ya vituo vya jeshi la Israel. Jeshi hilo hivi majuzi lilitekeleza mashambulizi ya kila siku kwenye miji na vijiji vya ukingo huo wa magharibi na hivyo kuzua makabiliano na Wapalestina. Jeshi hilo lilisema kuwa walikuwa wanataka kuwakamata wanamgambo waliotekeleza mashambulizi dhidi ya Israel. Kwingineko, wanajeshi wa Israel waliwaua mwanachama mmoja wa kundi la Fatah alipowafyatulia risasi kwenye ukingo huo wa magharibi.
Wizara ya afya ya Kipalestina ilisema kuwa Bilal Gada mwenye umri wa miaka 33 kutoka kijiji cha Shugba aliuawa na wanajeshi wa Israel viungani mwa kijiji cha Deir Nidham kaskazini magharibi ya jiji la Ramallah. Tangu mwezi Januari, watu 26, wengi wao wakiwa wa Israel, wameuawa kwenye mashambulizi kadhaa yaliyotekelezwa na Wapalestina, huku Wapalestina 190 wakiuawa na wanajeshi na walowezi wa Israel kwa mujibu wa takwimu rasmi.
Watoto 130,000 wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza walirejea shuleni kujisajili kwa kambi za majira ya joto zinazoendeshwa na shirika la utoaji misaada la Umoja wa Mataifa kwenye eneo hilo la Wapalestina.
Watoto wa umri wa kati ya miaka 6 na 14 wanaweza kushiriki kwenye kambi hizo zilizoanzishwa katika shule 91 zinazofadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu utoaji misaada kwa wakimbizi wa Kipalestina katika eneo la Mashariki ya Kati, UNRWA. Kambi hizo hutoa shughuli za maeneo wazi ikiwemo soka na pia uchoraji, kwa mujibu wa wasimamizi wa mpango huo. Shirika hilo huandaa kambi kama hizo kwa watoto wakimbizi katika ukanda huo takribani kila mwaka, ingawa zimekuwa zikikumbwa na changamoto kutokana na mizozo baina ya Israeli na makundi yanayojihami ya Kipalestina. Shirika la UNRWA lilianzisha kambi hizo tena msimu huu ili kuwapa afueni wanafunzi walioathirika kutokana na ukosefu wa udhabiti na hali ngumu ya maisha huko Gaza. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa shughuli wa shirika la UNRWA huko Gaza, Thomas White, aliyezungumza na shirika la Xinhua wakati wa sherehe ya uzinduzi iliyofanyika katika shule moja kwenye kambi ya wakimbizi ya Jabalia. Yamkini asilimia 35 ya wanafunzi wa Kipalestina huathirika kutokana na matatizo ya kiakili yanayohusiana na kiwewe, hasa kufuatia taharuki ya kijeshi baina ya Israeli na Palestina katika ukanda huo, kwa mujibu wa utafiti wa shirika la UNRWA mwezi Agosti mwaka uliopita. Kambi hizo pia hutoa nafasi 2750 za vibarua kwa watu wazima katika utoaji ushauri nasaha na elimu ya masuala ya kiafya, kwa mujibu wa maafisa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na wachanganuzi waliliarifu shirika la Xinhua kuwa kubuniwa kwa serikali nchini Ugiriki iliyo na idadi kubwa ya wabunge kutaimarisha uthabiti wa kiuchumi, kufanikisha utekelezaji wa marekebisho na kadhalika, kurejesha uwekezaji wa hati za dhamana za nchi hiyo na hivyo kunufaisha zaidi uchumi wake.
Serikali ya Waziri Mkuu Kyriakos Mitsotakis ilirejea mamlakani baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 25 mwezi uliopita, ambapo itahudumu kwa miaka 4 zaidi. Serikali hiyo ina wabunge wa 8 sawia na miaka 4 iliyopita ilipochaguliwa mara ya kwanza. Masoko ya hisa yalianza kuimarika huku yakifikia kiwango cha juu zaidi tangu mwezi Juni mwaka 2014, na maafisa kubashiri kwamba kuna uwezekano wa kiwango cha mikopo kurejelea kile cha uwekezaji baada ya muda wa takriban miaka 13. Wachanganuzi walikariri kwamba kuimarika kwa hati za dhamana ambazo thamani yake imekuwa ya chini tangu mwaka 2010 kutakuwa na umuhimu kwa uchumi wa nchi hiyo. Walisema kuwa hali hiyo itaimarisha sekta zote za uchumi kupitia kupunguzwa kwa ukopaji wa serikali na pia kuimarishwa kwa ufadhili wa uchumi wa nchi hiyo kupitia mfumo thabiti wa mikopo. Walisema kuwa kiwango cha uwekezaji kitawawezesha wawekezaji wa kitaasisi kutoka nje kuwekeza katika hati za dhamana za nchi hiyo na pia kufanikisha mbinu nyingine za ufadhili zikiwemo hati za dhamana za kijamii zitakazonufaisha uchumi wa jamii. Tom Matenji, Dunia Wiki Hii.
Ni matumaini yetu kwamba mtazamaji, kwa taarifa hiyo na nyinginezo ambazo tumekuletea hivi leo, umeweza kumakinika na kufuatilia yanayojiri ulimwenguni kupitia makala ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka, na tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Asante sana kwa utazamaji wako. Shukrani sana pia kwa muda wako.
Imekuwa fahari yetu kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kukuletea Makala haya hadi wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Mimi ni Isaac Lemoka.